Nukta nyingine, yani katika nukta hii ya pili, aliposema kwamba kwa sababu imekuwa bid'a kwa sababu hadithi ilikuja kuthibitisha ni hadithi maudhu, kwa hiyo kama itaswaliwa itakuwa azuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ikiwa imethibitishwa kwa hadithi ambayo inaitwa munkar, ibada imethibitishwa kwa njia ya hadithi munkar, hizi ni istilahati za wanachuoni wa hadithi, au hadithun shadh ndiyo ilikuja kuthibitisha jambo hilo, au imekuja kuthibitishwa kwa hadithi ambayo ni shadidu dhaf, si maudhui lakini shadidu dhaf, au ikaja ibada ikawa yafanywa hakuna hadithi kabisa. Kwa mfano Lailatul Miraj wa yaumuhu, na mchana wake. Watu huhusisha Lailatul Miraj kwamba ni 27, usiku wa 27, na hali ya kuwa hakuna dalili ya hilo. Na wanawazuoni wanaeleza kina al-Imam al-Hafidh bin Hajar kwamba hakuna dalili kwamba ni 27 katika mwezi wa Rajab. Lakini kibaya zaidi, baada ya ule usiku watu kufanya mikusanyiko, wakasoma visa vya Miraji, wakaambiana wanaambiana ya kweli na ya uongo. Mchana wake kuna baadhi ya watu hufunga. Kuna somo inaitwa somo la Miraj, haina hata kipande cha hadithi maudhui, lakini watu wafunga. Je, ibada kama hii ambayo watu wameiweka kwa rai zao, wameiweka kwa maoni yao, na kawa yafungwa na yahusishwa na usiku na mchana wa 27, nini hukumu yake? Au ni kheri? Itakuwaje kheri na hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuijua na kuifanya masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala taba'u al-atba'? Hakuna aliyefanya ibada hiyo. Nyinyi mmetoa wapi? Akili, rai, maoni. Sisi tunaona kwamba hii ni kheri, wajua ilikuwa hivi, tukaona tukafikiria. Sasa ikiwa kwa hadithi maudhu yawa bid'a, je, kama hakuna hadithi kabisa na watu wakafanya jambo wakalinasibisha kwenye sheria ya Allah, sio kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheria mwamjua nani ash-shari'u, na mnamjua ni nani muballigh, alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Mnamjua, taarifunahu kama taarifuna abnaakum, wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnamjua nyinyi kama mnavyojua watoto wenu. Je, ameweka hilo? Kwa hiyo swali hapa, kuna mambo ambayo wao wanayafanya hakuna hata hadithi, lakini wanayanasibisha na sheria, na kuyanasibisha mambo na sheria ambayo sheria haikuyafundisha ni kuzua katika sheria, ni kuizulia sheria na kumzulia yule aliyeweka na kuifundisha sheria hiyo. Kwa mfano mambo hayo ni hilo nililitaja, na mingineyo mengi tunaswali nao sisi. Mfano katika swala hizi za kawaida, swala za faradhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha, fajri, kuna vitu wanavifanya ambavyo hakuvieleza Allah katika Qur'ani wala Mtume swalla salam katika Sunna, wala hakuna hata hadithi maudhui, lakini wao hufanya, bali wanahalifu yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yapi? Akishamaliza kuswali imamu, kuna mtu maalumu kazi kutia Fatiha huyo, ala hadrati alhabibi almustafa alfatiha, baada ya swala. Mmetoa wapi? Nani kafundisha? Hebu tajeni.
Hii ni challenge tuwapa. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunataka tufanye tujue ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-khulafa ar-rashidun ni nani katika hao? Masahaba, sahaba nani? Hebu mtajeni. Tabi'in, labda kina Urwa, kina Nafi', kina Zuhri, kina Al-Hasan Al-Basri, kina Ibn Musayyib. Nani katika tabi'in? Kina Ikrima, tutajieni katika tabi'in ni nani aliyekuja na mambo haya? Kama hakuna basi atba'u tabi'in, hem tutajieni kina Malik, kina Sufyan ath-Thawri, kina Ibn Mubarak, Sufyan ibn Uyayna al-Auza'i. Hao ndio atba'u tabi'in, mashekhe wa maimamu waliokuja baadaye, wale maimamu kama kina Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, kina al-Bukhari, kina Abu Daud na wengineo. Hebu ni nani katika hawa aliyelifunza jambo hili? Sasa wenzetu mwatoa wapi haya mambo? Kwa mambo yafanyike na hakuna hadithi, si maudhu wala munkar wala shadid wala shadh wala maudhu, hakuna. Lakini mwayaweka na mnayafanya na mwayapigania kikweli kweli, hamtaki kukatazwa. Huu ni utaratibu wetu, ni utaratibu wetu tumejiwekea tangu zamani sisi mashafi. Shafi kutoka nchi gani? Shafi gani aliyefundisha haya? Tufungue vitabu vyote vya Imamu Shafi kwamba je, kuna utaratibu huu katika baada ya swala? Kisha baada ya Fatiha watu watamsalia Mtume swalla mara tatu pale na kufikicha fikicha mikono na kupangusa uso. Tabarakallahu ta'ala, Allahumma salli ala Allahumma. Sasa ole wako wewe umekaa tu umetulia hivi, mmetoa wapi? Tumeelewana? Kadhalika nyiradi zile za tarawih. Tarawih imeswaliwa bila shaka na sisi tuiswali, lakini tuwaulize wenzetu sisi, hizi baada ya kila rakaa mbili, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, makelele, mmeswali kidogo tu, alafu sasa mwanza nyimbo hii. Imetoka wapi? Hatuna haja ya kuuliza, je, Imamu Nawawi angesemaje kuhusu hili ikiwa salatu raghaib ana maneno haya, qatala Allahu wadhi'aha wa mukhtari'aha fa innaha munkaratun au fa innaha bid'atun munkaratun min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun. Haya maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala. Je, angesemaje kuhusu hali hii?